Bwana Yesu siku ya leo ametujalia somo zuri kabisa kulingana na uaminifu wake. Somo hili linahusu sana habari ya miungu na Mungu aliye hai. Kwa habari ile ya mtu kusema ninamshukuru Mungu wa fulani au madhabahu fulani imenisaidia, ninamshukuru Mungu wa mtumishi fulani, Mungu wa nabii fulani, Mungu wa mchungaji fulani, Mungu wa mwalimu fulani. Yaani kana kwamba huyo Mungu kwako wewe sio Mungu, huyo ni Mungu wa wengine. Kwa hiyo umeenda tu kupata msaada kwa watu wengine, lakini Mungu wa kwako wewe ameshindwa, au madhabahu ya kwako wewe uliokuwa unapaswa kuiabudu, kuitumikia pale, hiyo madhabahu imeshindwa. Kwa hiyo ukaamua kwenda kwa madhabahu nyingine. Sasa sio mbaya, pengine ulikuwa unaabudu miungu, ukaona sasa miungu haifai, ngoja niende kwa Mungu aliye hai. Inaweza kuwa ndivyo, lakini inaweza kuwa ulikuwa unamwabudu Mungu aliye hai kabisa, shetani akapambana na imani yako, akaitindisha imani yako, ukamwacha Mungu aliye hai, ukaenda kwenye madhabahu nyingine, ukaitukuza ukifikiri ndio ya Mungu aliye hai, kumbe sio ya Mungu aliye hai. Sasa ni eneo ambalo tunapaswa kujifunza, na wengi wamepotelea hapo, wakitumainia miungu mingine, wakifikiri ya kwamba ndio Mungu aliye hai, kumbe wamemwacha Mungu aliye hai, wakashindwa kupigana vita vya kiimani, wakaenda kwa Mungu asiye hai ambaye ndiye mizimu yenyewe, miungu hiyo ambayo haikustahili. Sasa tunaenda kujifunza somo hili, linaweza kuwa zuri kabisa, na ukilifikiri vizuri na wewe ukatafuta zaidi kujua zaidi, inakuwa bora zaidi, maana utajua habari nyingi sana kuhusiana na Mungu aliye hai na miungu ambayo ipo duniani. Lakini kabla hatujaingia kwenye habari ya kuchunguza miungu, tunaweza kuchunguza tabia za Mungu wetu kwa ufupi sana. Tabia za Mungu aliye hai, Mungu Jehova aliyejifungua kama Jehova Nisi kwingine, akajifunua kama Jehova Rafa kwingine, akajifunua kama Jehova Shalom pengine, akajifunua kama Jehova Shama pengine, akajifunua kama Elohim Eligibo, akajifunua kama Elishadai, akajifunua kama Ebeneza, akajifunua kama Rekandi Shekem. Mungu huyu ndiye Mungu tunayeenda kujifunza tabia zake kwanza, kabla hatujaenda kutazama miungu mingine iliyoko duniani, ili ya kwamba tutambue ni kipi ambacho miungu mingine iliiga kutoka kwa Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu aliye hai ndiye muweza wa yote. Kwa maana hiyo, miungu mingine yote inaiga kutoka kwa Mungu aliye hai, kujifanya yenyewe ndiyo Mungu aliye hai, lakini ukweli ni kwamba imeiga tabia za Mungu aliye hai. Sio kwamba yenyewe ndiyo yenye sifa hizo, isipokuwa iliiga kutoka kwa Mungu aliye hai. Basi tunaenda kujifunza sasa kwa Mungu huyu aliye hai, ambaye siku ya leo Mkristo yeyote anatambua kwamba Mungu aliye hai ndiye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndiye Bwana huyo tunayemuimba kila siku, ndiye Bwana tunayemsoma kila siku kwenye Biblia, vitabu vitakatifu. Ndiye Bwana ambaye yeye amekuwa mtetezi wetu kila wakati, alituumba akatufanya sisi kwa ajili ya mapenzi yake. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamuomba, ndiye Mungu ambaye tunapaswa kumwabudu, tunayepaswa kumuomba, ndiye Mungu ambaye tunamtaja aliyetufanya sisi tukawa viumbe vinavyoonekana siku ya leo. Mungu ambaye tunapaswa kuishi naye kwa imani, tukaziweka imani zetu kwake. Akitupenda atatufunulia, akitupenda atatujulisha, akitupenda atatupigania kwa namna yoyote ile. Ndiyo Mungu ambaye imani zilizoko ndani yetu zikiutazamia ufalme wa mbinguni ndani yetu, tunapaswa kuzisimamisha kwake na tukazitumia zile imani kuzaa matunda kwenye maisha yetu. Kwa sababu wakati mwingine sasa imekuwa changamoto kwenye maisha yetu. Tunaamini madhabahu, tunaamini kanisa, tumepewa na wachungaji, tunawaamini, lakini wao tena ndo wamegeuka kushusha imani zetu.
Muumini anakuja na imani ya juu sana, lakini mchungaji anatumika kuangusha imani yake, kuiporomosha imani yake, akizani ya kwamba anapita kwenye sheria za Mungu, kumbe ameshaingia kwenye elimu za kidunia, elimu za ulimwengu huu. Maana yake Paulo akaona akasema hivi, tusifuatishe namna ya ulimwengu huu na elimu za kigeni tuzikimbie. Siku hizi kuna elimu ziko, theolojia kabisa imesimamishwa pale, lakini hiyo nayo imesheheni mambo ya kidunia. Mpinga Kristo alishapita huko siku nyingi, akaingiza vya kwake. Kwa maana hiyo, siku ya leo unakuta sasa mtu ambaye anaaminika madhabahuni ya kwamba ana uwezo wa kusaidia watu wadumu katika imani, ameshashehenishwa elimu ya theolojia, ambayo hiyo wakati mwingine sio mbaya kuipata, isipokuwa kuna vingine vilipenyezwa kama elimu za kigeni ili kuzuia imani ya Kristo Jehova isifanye kazi ndani yetu, imani ya uaminifu na utukufu wa ufalme wa mbinguni isifanye kazi ndani yetu. Mafundisho mengine yakatolewa, hayo mafundisho yakawa kwazo kwa imani takatifu, hayo mafundisho yakafanyika kuwa kwazo kwa ufalme wa mbinguni, kwazo kwa macho ya watakatifu kuona ufalme wa mbinguni kama ilivyokuwa imepaswa kuona. Sasa leo tutajifunza kwa kifupi habari za Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambaye huyu sasa ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye tumekuwa tukimuita kila wakati, lakini wakati mwingine hatuoni majibu kwake, kwa sababu vilivyokuwa vimefungwa ndani ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo tumeshindwa kuvitumia ipasavyo. Kwa mwisho wa siku tukajichelewesha kumtumainia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, alafu hatuoni matunda, tukageuka kwa miungu mingine. Kristo akaletwa duniani ili kutusaidia sasa, ili tumrudie Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini hata hapo pia bado tukampinga, tukaendelea kuenenda kwa sheria badala ya kuenenda kwa Roho Mtakatifu. Basi tusome tabia zake Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa kifupi, alafu tumuone Mungu wetu huyu alichokuwa na amekibeba kwa ajili yetu, alichokuwa amekusudia kwa ajili yetu, alichonia kwa ajili yetu, ili tuweze kumfuata tena na kumgeukia tena akawe msaada kwetu, badala ya kumkimbia na kumwacha na kuiacha na kuikana imani yetu, tukaenda kuabudu miungu mingine na kuanza kulilia Mungu wa fulani, Mungu wa fulani, Mungu wa madhabahu fulani. Wakati tunajifunza kupitia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tulipewa kuita hivyo kwamba ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo. Huyo ndio Mungu wetu. Lakini leo nasikia mtu anakuambia Mungu wa fulani fulani. Sisemi kwamba sitaki kuingilia madhabahu hizo, ila nimetolea mfano. Mtu ameshindwa kutaja Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, sawa, anataja Mungu wa fulani fulani, Mungu wa fulani fulani, Mungu wa madhabahu fulani fulani. Sasa Mungu yeye kwanza ametupa uhuru wa kumtafuta kwa namna yoyote ile, na ndio maana kila siku naongea na watu, ikiwa umeona madhabahu fulani imekusaidia, je, ghorofa uliojenga, hiyo nyumba hiyo kubwa uliojenga, ndani ya vile vyumba kuna chumba kimoja ulikitengeneza kuwa madhabahu ya Mungu unayemwabudu? Maana nyumba nyingi utakuta choo, utakuta bafu, utakuta store, utakuta jiko, utakuta chumba cha kulalia. Je, ndani ya hiyo nyumba kuna mahali umetenga ukasema ni madhabahu ya Mungu wangu ninayemwabudu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ninayemwabudu, aje hapa, hii ni madhabahu ya kwake, nimemtengenezea hapa ndani. Ipo ama hakuna? Maana sasa mpaka utoke kuita kwamba madhabahu hii imeniponya, Mungu huyu ameniponya, maana yake kuna madhabahu ya kwako wewe ambayo uliiamini haikukutetea. Kuna Mungu wa kwako wewe ambaye ulimwamini hakukutetea, ukaenda kuamini madhabahu nyingine, Mungu mwingine. Lakini je, kwa nini usiseme kwamba Mungu huyu ninayemwamini ameniponya ndio huyu Mungu hapa, ama Mungu aliyeko hapa ndio Mungu wangu na ndio ninayemshukuru kwamba ameniponya, amenisaidia? Ama ukakumbuka kwamba yule ndio Mungu wako na ndiye aliyekusaidia. Kwa nini mara nyingi tunamtofautisha kwamba sio wa kwetu?
Mpaka tufikie hapo, dhamiri zetu wenyewe zituhukumu kwamba kuna Mungu tulipaswa kuwa naye na tulimwacha tukaabudu miungu mingine. Na ndiyo maana leo tunatumia vitu vingine kabisa nje ya imani ya Mungu tunayemwabudu, tunavitumia kusaidia imani zetu, kwa maana imani zetu zinasaidiwa na miungu mingine, wala sio Mungu aliye hai. So Mungu aliye hai alishatoka kwenye mifumo ya sheria akatupatia Roho Mtakatifu ili tuenende naye kwa damu ya Yesu Kristo mwanaye mpendwa, tuenende naye tukaupate uzima sasa. Lakini siku ya leo tumemkana Mungu wetu, tumefuata miungu mingine. Mwisho wa siku tunaitukuza miungu, tunawatukuza wanadamu, tunamwacha Mungu aliye hai. Tutajifunza mengi zaidi. Tuanze kujifunza hivi. Tabia ya kwanza ya Mungu aliye hai, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tabia yake ya kwanza ni Mungu wa maagano. Ili ya kwamba umezaliwa, ile ya kwamba umezaliwa duniani na Mungu ndo alitoa idhini ya wewe kuzaliwa na baba yule na mama yule. Unapofika duniani kuna mambo tunapaswa kuyaelewa. Hapo kale, baada ya dhambi kuingia duniani, watu walitengenezewa madhabahu nyingine na kuzimu. Ibilisi aliwatengenezea. Kwa maana hiyo, badala ya kumwabudu Mungu aliye hai, wengine wakatengeneza ndama, wengine wakaabudu samaki, wengine wakaabudu miamba, wengine wakaabudu mawe makubwa, wengine wakaabudu miti, wengine wakaabudu viumbe, nyoka, wanyama fulani fulani. Na si hapo tu, hata leo wapo watu bado wanafanya ibada za namna hiyo. Kwa maana hiyo, kuna saa unaweza ukaenda kwenye madhabahu ukaona imekujibu, kumbe madhabahu hiyo imebadilishwa tu kutoka kwenye mganga wa kienyeji mchafu anayejifunga kaniki, ikaletwa kwa mganga wa kienyeji aliyevaa suti, akatengenezewa. Badala ya kukaa kwenye kinyumba cha msonge, akaletwa ndani ya nyumba ya bloku kubwa, hall limetengenezwa, likawekewa sasa madhabahu ile, ikahamishiwa pale, ikasafishwa, ikapakwa rangi, kama vile maandiko yanasema makaburi yaliyopakwa chokaa, lakini ndani ni mifupa mikavu. Na ukaenda kuabudu pale, ukafanyiwa uganga bila kujua ni uganga, na ukapaamini. Na kwa sababu shetani haendi kwa haki, akaiba kwa wengine, akakupatia wewe, ukaona ya kwamba wewe ni mtakatifu sana, kumbe hakuna chochote pale, ni uganga umefanyiwa. Na ndio maana ukitaka usijue hizo madhabahu hazikemei dhambi, hazikemei uovu, zinasifu machafuko, zinavika watu machafuko, na mwisho wa siku utakatifu unafukiwa, utakatifu usionekane. Watu wanaenda nyumbani mwa Mungu wakiwa wanatafakari uasherati. Watu wanaenda nyumbani mwa Mungu si kwamba anapambana kuacha uzinzi, si kwamba anapambana kuacha uchawi, si kwamba anapambana kuacha wizi, ujambazi, si kwamba anapambana kuacha matusi, matukano, si kwamba anapambana kuuvua utu wa kale, isipokuwa mtu anaenda pale akifikiri anaenda nyumbani mwa Mungu aliye hai, kumbe kwa miungu, na zile tabia haziachi wala hatamani kuziacha. Yeye anaenda kwa sababu anataka kupata mafanikio, anataka kufanikiwa duniani, vitu vinavyoharibika kabisa. Anataka kubarikiwa na miungu hiyo, mafanikio ya hapa duniani. Mwisho wa siku hatembei na Roho Mtakatifu, anatembea na mapepo ya utambuzi. Mwisho wa siku hatembei na neema ya ufalme wa mbinguni, malaika watakatifu, anatembea na malaika waasi, chini ya laana kabisa. Mwisho wa mtu huyo unakuwa ni kifo cha watu waovu na sio kifo cha watakatifu. Yaani kifo chake kinageuka kuwa kifo cha mwovu wala si cha mtakatifu, japokuwa alikuwa anaishi katika hali ya kukopi. Ye mwenyewe hakujua ametengenezewa mazingira ya kukopi, akafikiri ya kwamba ametengenezewa mazingira halisi ya ufalme wa mbinguni, kumbe ametengenezewa mazingira ya kukopi. Na ndiyo maana tunajifunza kwamba hata shetani naye ana uwezo wa kujifanya kwamba ni mwana wa nuru, ni bwana wa nuru. Na hata sasa chama cha mashetani duniani kimetengeneza mbingu za kwake, na ndio maana unaona hata sasa unasikia duniani kuna jambo linaloendelea, ni New World Order. Maana yake kuna kitu kipya ambacho kinatengenezwa na dunia kushahabishwa Na habari ya ufalme wa mbinguni. Unaposikia habari ya Yerusalemu mpya, unaposikia habari ya mji mpya, unaposikia habari ya paradiso, kuzimu nayo imetengeneza vya kwake, kudanganya watu ya kwamba ndiko sahihi, kumbe siko sahihi. Kwa maana hiyo, Mungu alifanya vitu vilivyo halisi kabisa sahihi, na shetani naye kama miongoni mwa miungu sasa ya upande wa kuzimu ametengeneza vya kwake vinavyofanana na hivyo, kudanganya watu. Na ndio maana unaona leo kila kitu cha Mungu kimekuwa kama kina kopi, kila kitu kitakatifu kina kopi. Sasa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni Mungu wa maagano, na tabia ya kwake kubwa katikati ya maagano, anatunza maagano ya kwake. Agano alilofanya na wewe halikustahili kupotea. Mungu analitunza na kulisimamia milele. Labda mwanadamu amwache Mungu, lakini sio Mungu amwache mwanadamu. Na mpaka Mungu akae mbali na mwanadamu, mwanadamu amemwacha Mungu, na sivyo tu, amemkufuru Roho Mtakatifu. Ndiyo maana unaona dhambi kubwa sana ambayo haisameheki kimaandiko ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Maana yake unapomkufuru Roho Mtakatifu lazima uanze kumtukana Mungu aliye hai, kunajisi ufalme wa mbinguni, kunajisi jina la Mungu aliye hai. Ndipo makufuru yanapoanza. Na ndio maana leo mtu anapotoka kwenye ufalme wa mbinguni akaenda kutafuta mali za kidunia, Illuminati, maneno anayopewa kuyakiri ni maneno ya kukufuru Roho Mtakatifu, maneno ya kukufuru ufalme wa mbinguni, maneno ya kumkufuru Mungu aliye hai na kumpa shetani uhalali kwenye maisha yake, kwamba amtukane Roho Mtakatifu, amtukane Yesu Kristo, amtukane Mungu Baba, alafu ampe nafasi Ibilisi, ampe nafasi shetani. Atamtukana kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Vitu anavyoviishi vitaanza kutumika kuwa tusi kwa Mungu aliye hai. Na ndio maana hata nyimbo za kidunia nyingi utakuta sasa zinamtukana Mungu aliye hai, zinaabudu pesa, zinaabudu pombe, zinaabudu mtu, zinaabudu mwanaume, mwanamke, zinaabudu vitu badala ya kumwabudu Mungu aliye hai. Kwamba ibada iliyokuwa inatakiwa kwa Mungu aliye hai inageuziwa kwa mashetani badala ya kunyooka kwa ufalme wa mbinguni. Kwa ni vitu vya kujifunza. Sasa agano hili linasimamaje? Soma Mambo ya Walawi 26:42. Anasema, ndipo nitakapokumbuka agano langu pamoja na Yakobo, tena agano langu na Isaka, tena agano langu na Ibrahimu. Nitalikumbuka nami nitakukumbuka, nitalikumbuka nami nitakumbuka nchi yao. Ina maana kuna agano aliwahi kufanya na Ibrahim likapita, akafanya na Isaka likapita, akafanya na Yakobo. Kwa maana hiyo alipofanya agano hilo, kumbuka Ibrahim aliitwa Abraham kale. Alipokuja kufanya agano, alifanya agano gani na Mungu? Alifanya agano la kutahiriwa watu waume wote watakaotokana na uzao wake Ibrahim watakatwa govi zao, na agano hilo linaitwa muhuri. Maana yake lile ni agano ambalo lilisimama kama muhuri, wamepigwa muhuri wa Mungu aliye hai. Sawa, soma Mwanzo 17. Mwanzo 17 pale utaona mwanzo wa hilo agano la kutahiriwa watu wa Mungu. Lakini pia unakuja kujifunza hapa sasa kwamba unajifunza hilo agano lilifanyika kwa namna hiyo, lakini baada ya hilo agano yapo mambo mengi ambayo Mungu alimwahidi Abraham akayaleta kwa Ibrahim. Sasa baada ya kubarikiwa, agano lile liliposhika nafasi alibarikiwa, kwa sababu agano linapokuja ni mwanzo wa baraka nyingine tena. Agano linapofanyika mahali ndio mwanzo wa kuinuliwa tena. Kwa maana hiyo, alipofanya agano lile na Abraham likamgeuza kuwa Ibrahim, maana yake ameingia ngazi nyingine tena ya kiagano kiimani na Mungu wake. Kwa maana hiyo unajifunza hapa kwamba Agano siku zote linamwekea mtu mpaka kutoka kwenye maisha yaliyopita kuja kwenye maisha mapya. Hapo sasa alipofanya agano na Mungu, agano hili likaidhinisha kizazi kipya kuja kwa Ibrahimu, mbali na mateso aliyoyapitia Abraham. Japokuwa Abraham aliishi kwa imani na Mungu wake, hakumkana tangu hapo na shida zake na dhiki zote, alimwamini Mungu aliye hai, aliishi na Mungu aliye hai. Sasa Mungu aliye hai kumfanyia agano, kushiriki agano na Ibrahimu, ili agano lililosimamishwa kwake na Ibrahimu, hakulisimamisha kwamba amekata mawasiliano, isipokuwa alilisimamisha kuendeleza mawasiliano. Na agano hili liliidhinisha uzao wa ahadi alizokuwa anaahidiwa na Mungu tangu kale, huo uzao lazima utatimilika. Sasa kutimiliza ahadi hizo, akasimamisha agano hilo kwa upande gani? Wanaume wakate govi zao kama muhuri, lakini kuna damu itamwagika. Hiyo damu ikimwagika, agano linathibitika. Kupata uzao ni nini? Ukoo utaongezeka. Maana yake kuongezeka ukoo ni nini? Atazaliwa mtoto wa kiume, mtoto mwanamume ambaye ndiyo Isaka. Sasa Isaka kuzaliwa, ndio tunaona matokeo yake, akaja mtu anaitwa Yakobo. Yakobo kuzaliwa, ndio tunaona matokeo yake, akaja mtu anaitwa Israeli, yani Yakobo. Kutoka kwenye Uyakobo wake, jina la unyang'anyi hili, jina la vita na uharibifu hili, likageuka kuwa kwenye jina la utakatifu Israeli. Maana yake Mungu wa maagano aliyetembea na Abraham akambadili jina, akampa jina Ibrahim, ya kwamba kuna uzao wa ahadi unaokuja kupitia viuno vyako. Huo uzao lazima damu itamwagika ili tufanye agano pamoja kupitia miili yenu, ili hii miili ije inizalie taifa takatifu. Kwa maana hiyo agano hilo likapita mpaka kwa Isaka, likapita likaja mpaka kwa Yakobo. Leo tunaona sasa taifa limezaliwa pale ambapo Mungu aliahidiana tena na Abrahamu ya kwamba utakuwa baba wa mataifa mengi, uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za angani, mchanga wa bahari. Umekuja kujifunua kwa Yakobo. Sasa unaona shuruba alizopitia Abraham mpaka kuitwa Ibrahim, mpaka kumpata Isaka. Angalia shuruba zilizoinuka tena kwa Yakobo mpaka kuja kuitwa Israeli. Mungu wa maagano. Kwa maana hiyo sasa unajifunza kwamba Mungu anaishi na watu ndani ya maagano, na ndiyo maana maombi mengi ya watu yanayojibiwa ni maombi ya nadhiri, kwamba Mungu ukinisaidia hivi nitakufanyia hivi, Mungu ukinisaidia hivi nitakufanyia hivi, ikiwa wewe ndio Mungu wangu ukinisaidia hili nitakufanyia hili. Maana yake kuna agano limefanyika pale. Wameagana na Mungu namna ile, wamepatana na Mungu namna ile, Mungu anakuja kukutendea. Usipotoa ile nadhiri, lile jambo linateketea, kwa sababu lilisimamishwa kwa nadhiri kama agano. Rohoni kuna madhabahu imetengenezwa kabisa ya agano kabisa. Tumeagania hapa, ukinifanyia hivi nitakufanyia hivi. Maana yake ukinifanyia hivi nitakufanyia hivi. Kile utakachomfanyia Mungu hakina tofauti na sadaka ya damu kabisa, kwa sababu utakachomfanyia umemwahidi kitu kikubwa ambacho kitagharimu maisha yako kwa wakati ule, na ile sadaka inawakilisha moyo wa kwako. Moyo kazi yake damu. Kwa maana hiyo sadaka utakayoitoa itakuwa imewakilisha moyo wako, na ndio maana sadaka nyingi za nadhiri zinakuwaga kubwa mtu kiasi ambacho mtu akija kufanikiwa akifikiri kuitoa ile sadaka tena inakuwa nzito moyoni, kwa sababu aliahidi kitu kikubwa wakati hana, akafikiri kwamba hata akipata, kumbe Mungu anasimama kwenye maagano. Kwa ile sadaka inakuwa kubwa kiasi ambacho ukija kufanikiwa sasa unatafakari namna ya kuitoa, unaona uzito. Kwa sababu gani? Ile sadaka ilikuwa kubwa, ulitaja katikati ya mateso kwa kuichukia nafsi yako, kwa kuchukia maisha yako, kwa kuchukia moyo wako na kuamini mbele za Mungu kabisa katikati ya mateso, kwa sababu hauna.
Ukamwahidi Mungu jambo lililobeba maisha yako, lililobeba moyo wako, lililobeba akili zako, kila kitu cha kwako, ukafikiria kwamba hatakupa. Atakupa kwa sababu umekubali kuingilia naye agano. Sasa na kwa sababu umeingia naye agano, maana yake limebeba moyo, na kama limebeba moyo, maana yake maumivu unayoyapitia leo ni shule kwako. Ukija kupata hicho unachotaka, kumbuka kumtolea Mungu ulichomwahidi, kwa sababu hata hivyo aliachilia vingi vikaujaza moyo wako ili uweze kufika unapofika, kwa sababu umeingia agano na yeye. Na kama umeingia agano na yeye, maana yake ni kwamba mapito unayopitia mpaka ufanikiwe lile jambo umerahisishiwa kulingana na agano ulilofanya na Mungu, kwamba umemtambua Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni Mungu wa maagano. Kwa maana hiyo umerudi kufanya naye agano, kumkumbusha agano alilowahi kufanya na wewe, kwamba mimi ni mtoto wa ahadi yako, ni mtoto wa agano lako. Kwa hiyo naweka nadhiri hii kukumbuka agano ambalo umekuwa ukifanya na sisi tangu enzi za baba yetu Ibrahim. Kwa maana hiyo mimi ni mtoto wa ahadi, mimi ni Isaka, mimi sio Ishmaeli, mimi ni Isaka Mungu. Kwa hiyo nimekumbuka wewe ni Mungu wa maagano kwetu, ukinipa hichi kitu nitafanya hivi. Sasa amekupa, unashindwa kutoa kwa sababu kile kitu kimeshikamana na moyo. Kwa nini Mungu anasubiri sadaka iliyoshikamana na moyo? Ni kwa sababu sadaka iliyoshikamana na moyo inatokana na damu, na moyo siku zote ndio unashughulika na damu. Na ndio maana unapotoa sadaka ya kwako, Mungu haioni kama pesa, haioni kama kitu, Mungu anaiona kama damu. Umejitoa kwa uzito kama kutoa uhai wako mbele zake. Na ndio maana sadaka nyingi za nadhiri zinakuwa zimelingana na uhai wa mtu. Usipotoa ile nadhiri mbele za Mungu, unaweza kushambuliwa tena hata kuona karibia kufa. Mpaka utakapokumbuka kuitoa ile nadhiri, ndio unaona uhai unarudi tena upya kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa maagano, na ikiwa ni Mungu wa maagano, tunaweza kulithibitisha hivi. Hapo tumelithibitisha kupitia sasa mambo ya Walawi 26:42. Lakini pia ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 28:21 unaweza kujifunza jambo lingine pale. Tukianza 19 anasema hivi: akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami. Maana yake ni nini? Mungu akiwa pamoja nami, maana yake Mungu akitetea uhai wangu, Mungu akitetea maisha yangu. Maisha maana yake umejitoa kabisa kwa Mungu, ni juu yake afanye. Sawa. Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Maana yake sasa amefanya agano na Mungu rohoni, amefanya agano na Mungu hapo alipotengeneza madhabahu, amefanya na Mungu hapo palipokuwa panaitwa Luzu, lakini yeye akasema pataitwa Betheli. Akafanya agano kwamba akiwa pamoja nami, maana yake akiyabeba maisha yangu, maana yake akiubeba uhai wangu, akinipa chakula, akinipa mavazi, nikarudi nyumbani kwa baba yangu salama kwa amani, ndipo atakapokuwa Mungu kwangu. Tayari ameingia agano, tayari amepatana na Mungu, ameweka nadhiri. Kwa maana hiyo tayari ni agano hilo. Hakuwa Mungu wake, alikuwa Mungu wa baba zake. Tunakumbuka swala hili, dhambi kuingia duniani, maana yake ilitutenga na uso wa Mungu. Tunazaliwa kweli, lakini tukumbuke kwamba waliabudu mizimu, wakawa wanaenda kutoa sadaka kila mwisho wa mwaka, kila mwanzo wa mwaka, au katikati ya mwaka, au siku yoyote wanapoenda kutoa sadaka pale, wanasema tumekuja na watoto wetu wote, tumewakabidhi mbele zenu, mtulinde miungu ya baba zetu. Wakati huo wanaabudu mizimu. Baada ya dhambi kuingia duniani, wanaabudu ng'ombe, wanaabudu ndama, wanaabudu nyoka, wanaabudu chochote, wanaabudu miti, wanaabudu milima, wanaabudu mawe, wanaabudu mito, majini hayo. Sasa wakayapa nafasi, wanasema wamekabidhi pale na familia zao zilindwe na mapepo na majini hayo na wachawi washirikina hao. Sasa kumbe mtoto anapozaliwa anakuwa nje ya ufalme wa Mungu, isipokuwa mzazi anapokumbuka kumweka wakfu, Kumkimbiza madhabahuni, hapo sasa ndio yule mtoto huwa anakuaga mali ya Mungu, na neema ya damu ya Yesu Kristo imekuja kwa ajili hiyo kutusaidia hivyo. Na ndio maana hata siku ya leo, watu wengi wanasemeshwa na Mungu wakiwa bado hawajaokoka. Hata Abraham mwenyewe alikuwa anamwamini Mungu ikiwa bado hajajua namna ya kujinasua kwenye madhabahu zile za kale, lakini anamwamini Mungu. Watu wengi wanamwamini Mungu lakini bado hawajanasuliwa kwenye zile madhabahu. Siku utakapotambua Mungu ni Mungu wa maagano, ukaamua sasa kujiweka wakfu kwa ajili yake, ukafanya agano upya na yeye kwamba Mungu nisaidie hapa, nifanye hivi, nimefanya hivi kwa ajili nataka unikomboe, sadaka hii nimeitoa ili ya kwamba niizinishe damu yako kwenye ulimwengu wa roho, ya kwamba nimeelewa thamani yako, wewe ni Mungu wa maagano, navunja agano la kale ambalo liniizinisha kwa miungu, naweka agano jipya na wewe, kuanzia leo wewe ndiwe Mungu kwangu. Kwa hiyo Mungu huwa anasema na watu, anatembea na watu, lakini hayupo ndani ya watu. Kwa sababu gani? Ndani yao wanaamini vitu vingine. Atamuita Mungu hapa, lakini ndani yake kuna vitu vingine anaviamini. Anamuita Mungu hapa, lakini ndani yake kuna chumvi, kuna maji. Anamuita Mungu hapa, lakini ndani yake kuna kwa babu, kwamba mtu anakuambia biashara imenichosha, ngoja niende kwa babu, lakini huyo mtu anakuambia anampenda Mungu. Kwa anatembea kama Abraham, lakini anamwamini Mungu kama Ibrahim. Wakati huo huo hajakubali kutupa mbali utu wa kale u Abraham, lakini wakati huo huo anang'ang'ana kuwa Ibrahim. Kwa maana hiyo, giza na nuru havichangamani, anakuwa vuguvugu. Siku sasa anakutana na neema ya kubadili agano, avue utu wa kale aingie utu upya moja kwa moja, ndipo ataanza kuona matunda ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo unaona sasa Yakobo akapatana na Mungu wa baba zake, yaani amezaliwa kwenye viuno vya baba zake, lakini alikuwa bado hajapatana na Mungu wa baba zake. Hapo sasa akapatana naye baada ya kuona yule Mungu amekuja kusema naye, akaamua kupatana naye. Alipopatana naye kwa agano na kumjengea madhabahu, ndipo hapo sasa Mungu akamrudisha salama, na alipomrudisha, tangu hapo sasa Mungu akawa Mungu wake, kwa sababu alishamwahidi. Wakaendelea kusemezana, wakaendelea kwenda pamoja, na Mungu akawa Mungu kwake. Lakini mwanzo alizaliwa na baba yule anayemwabudu Mungu yule, lakini hakuwa Mungu wa kwake. Nguvu iliyompelekea Yakobo kukutana na Mungu mahali pale siku ile ni nini? Ni nguvu ya Abraham, kwa sababu Abraham alishapeleka vizazi vyake mbele za Mungu aliye hai. Kwa maana hiyo, huyu kijana kuja kulala pale, mjukuu huyu kuja kulala pale, alilala mahali sahihi ambapo Ibrahim aliwahi kutengeneza madhabahu eneo hilo hilo ya kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa Yakobo hakujua ya kwamba moyoni mwake ana